Yeye ni mkubwa wa viongozi wa Senate kwa upande wa upinzani, na tumemhenzi, tumemheshimu na tumefurahi sana amefika hapa. Karibu mheshimiwa. Thank you.
Asante sana. Basi tusalimiane, habari yenu. Bwana asifiwe. Wasalamu alaikum. Ya kwanza kabisa, ndugu yangu Idris. Ndugu yangu Idris aliniambia niwache rungu leo, akuja nipatie hii ndio niwe mtu wa amani. Na unajua ni ngumu sana, na nimefurahi kwa sababu unajua niko katika polisi. Na najua the last time nilikuwa na polisi tulilimana na marungu. Sasa leo nikaambiwa nishike tu hii, hii italeta amani kwa wafugaji. Mimi nashukuru sana. Na nashukuru serikali ya Rais William Arap Ruto kwa sababu ya kumkumbuka ndugu yangu hapa. Ndugu yangu, nimekuja hivi nimeangalia jamii yako, ni jamii ambaye wako chini sana kwa kiekonomia. Na ni kitu ya heshima sana kuona ya kwamba hii serikali imekumbuka wafugaji ambaye wanaishi huku mbali. Mimi naomba, kwa sababu leo nimekuja kwa sababu yako. Na nimefurahi sana kwa sababu nimesoma historia yako, na ukweli kabisa tuongee ukweli. Na ni vizuri Your Excellency uko hapa na rafiki yangu Cabinet Secretary wa Interior ambaye tulikuwa naye bunge yako hapa, na pia IG yuko hapa. Polisi imejulikana kama kuwa unfriendly to the people. Mara kwa mara kule katika bunge sisi tunapigana, tuko na statement, tunasema maneno ya police brutality. Mimi nimefurahi ya kwamba one of your vision ni ku make sure ya kwamba polisi wamekuwa friendly to the civilians. Hiyo ni vision ambaye nakushukuru Mungu kwa kuweka katika akili yako ndio uweze kuhakikisha ya kwamba polisi sasa wamekuwa sawa. Wakati nimefika hapa, yuko kijana mmoja ameniona katika mtandao akasema, tafadhali mimi ni polisi lakini welfare yetu yuko chini. Tafadhali mwambie commissioner, chairman Amani ya kwamba leo hii tunakuomba kitu ambaye itakuwa mstari ya kwanza ni wewe kuhakikisha ya kwamba umeimprove welfare ya polisi, ndio maisha ya polisi pia ibadilike. Mimi nakuomba kabisa ushikilie hapo uweze kuimprove welfare ya polisi, umake sure polisi wamekuwa friendly kwa watu, ndio tuishi kama watu ambaye wanapendana. Ya tatu, nimesikiza kijana ule ambaye ni majority leader wa ODM akizungumza akisema uteremshe ile entry point to D minus. Mimi nakuomba toa iwe elimu katika watu wa polisi kabisa, kwa sababu kuna marginalization na wafugaji wetu wengi hawana elimu, hawajaenda shule na ni watu ambaye ni very clever. Mkishatatua hii kaswende iko ambaye kuhusu nani ata recruit, mimi nakuomba utoe hiyo requirement ya education, chukua vijana hata wale hawajai kusoma, weka hao wawe mapolisi. Alafu mwaka wa kwanza fundisha hao kutumia bunduki, fundisha hao kuwa watu, kwa sababu ni watu ambaye wataipeleka hii Kenya mbele. Sasa imefika wakati ambaye hakuna Mkenya ataachwa nyuma. Na Mheshimiwa Ruto ametuonesha hakuna Mkenya anawachwa nyuma. Njoo wafugaji tunaringa tunasimama hapa. Sasa hii elimu toa. Wacha watu waingie bila elimu. Hiyo ni kitu ya pili na kuomba. Kitu ya tatu, mimi nakuomba sasa katika hii recruitment, tembea Kenya nzima. Weka Masai ndani pap. Weka Turkana ndani pap. Weka Kalenjin ndani pap. Weka wafugaji wa Somali, wa Gere, wa Borana, wote ndani. Hii maneno ingine ya ID, wacha nikwambie, hata tukikosa ID basi turudishe ile election ya kupiga mlolongo ndio tuchague watu basi. Kwa sababu sisi wote ni wa Kenya na ni kitu ambaye ni ya maana. Ya pili, katika kaunti hii nimeona shida mingi sana, na mniakubali tu niseme hiyo. Shida kubwa sana ni maji. Governor, sisi tunakupa 9 billion ya kulete hapa. Sisi tunataka maji.
Come on
Tunataka maji, hawa watu wapate maji. Hatuwezi kuwa na Galana Kulalu huko na hii PPP ina benefit national government peke yake. Hata county sasa ipate share yake. Ndio tumalize hii umaskini ambaye tuko naye. Tutakuwa maskini mpaka lini? Hiyo ni kitu ambaye hatutaki. Mimi nakuomba Bwana Prime Cabinet Secretary, ni mwarafiki yangu sana nakupenda. Ukienda kule hii Galana Kulalu ambaye ni 10,000 acres saizi inafanywa. Hii MOU ilisainiwa mpya ya kuextend mpaka 20,000. County government ya Tana River pia ipate share yake kidogo. Ndio hawa mama tumekutana nao hapa, sisi tulikuwa kwa magari kubwa kubwa wakisukuma mtungi 10 liters wapate maji. Hiyo ndio kitu ambayo tunatakiwa tufanye sasa, tuhakikishe watu wetu pia wote wako na usawa. Nikienda kumalizia, mimi niko na salamu tele kutoka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mmepokea salamu? Hebu nionyeshe kama mmepokea salamu ya Raila. Raila ako sawa, ako sawa kabisa. Kwani ni mbaya mzee akichukua holiday kidogo? Na hii kazi yote ambayo anafanya ni mbaya akichukua holiday kidogo? Kwani si hata Ledama amechukua holiday amenyamaza, mumeona kwa TV tena? Ana relax tu kwa sababu kazi inaenda vizuri. Sasa tusikubali hii upuzi ya opposition. Sisi tumesimama katika broad based government. Na hii broad based government, wacha niwaambie, ndio unaona imeleta ndugu yangu Amani hapa. Kama si broad based, ndugu yangu Amani angekuwa hapa. Hangekuwa hapa. Unasikia? Na sasa tusimame kidete, tupiganie haki yetu, tuhakikishe ya kwamba haki yetu yote tumepata. Mimi nafurahi sana na nimemweleza rafiki yangu, mimi nitakuja hapa tufanye harambee kubwa ya kina mama. Tusaidie kina mama, tutakuja hapa kuishi siku mbili. Tusaidie kina mama, tuhakikishe ya kwamba hii shida imeisha. Mimi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Haya, makofi, makofi ya huyu mzee wa Kimasai moja. Tena, tena. Olekina oye. Na huyu mzee ni mkali. Si mnakumbuka wakati tulikuwa tunatafuta ile kura pale Bomas? Muliona yeye akiruka na fimbo na rungu. Leo yuko hapa Tana River, na kama alisema tumekubaliana tutakuja kufanya empowerment ya kina mama. Huyu yuko sawa sawa. Umemwona lakini huyu Olekina mnamsikia ama mnamjua? Anaweza hawezi? Haya, sasa nataka kuamsha mzee ambaye amesimamia haki za wananchi na wafanyikazi kwa miaka mingi. Atwoli oye! Atwoli oye! Sasa ngoja, ngoja, ngoja. Kabla sijamsimamisha, nimepewa message na timu, na kwa sababu wamesema mzee atakuwa yuko hapa, nimepewa message na timu ya kutoka Tana River inaitwa Sango Sportif. Sango Sportif oye! Hiyo ndiyo timu ya kwanza ambayo kutoka Tana River imetoka Division 2 na ikaenda Division 1. Na tulifanya hapa mchango na Mheshimiwa Mvurya, iliwasaidia mpaka wakafika huko. Sasa wamesema kama mzee anasimama, nimwambie tu, nisiseme kwa nguvu, nimwambie tu, yani nimnongoneze ya kwamba Sango Sportif, Sango Sportif